Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hada awliyauhu ila at-ta'a wa ba'd ilayhim ma'siyatahu wa ja'ala salatan qira'atan uyunihim wad-da'wata ila sabilihim was-sabru ala dhalika tariqatihim والعلم مرشدهم والكتاب والسنة أنسهم وإرضاه الله عليهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من تمسك بحليبة النجا ومن تركه حالك من استضره نصره ومن دعاه وجابه ومن سأله أعطاه ومن يتوكل عليه كفاه ومن استعين به أغناه ومن سار على طريقه سدده ومن أسطر شباءه أرشده ومن استعان به أعانوا. فيا خرف الإسلام وخراف العقيدة. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi, watukufu wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukakutana tena katika vipindi vyetu mbalimbali, na leo tumekuja na taarifa nzuri mno au taarifa iliyokuwa bora kwa wafuatiliaji wa chaneli katika ulimwengu kwa ujumla, wanaoishi katika nchi mbalimbali na wanaoishi Tanzania, kwamba tumeandaa dua maalum. Dua hii tutaifanya siku ya tarehe 31 mwezi wa Disemba, itakuwa ni siku ya Ijumaa pili asubuhi hapa ofisini kwetu Magogo Matatu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeandaa dua kubwa na tumeweka mwezi huu wa Novemba wote tutafanya kazi ya kuwasajili watu na kuwaingiza watu katika dua hii, wale waliokuwa nje ya nchi na wale ambao watakaoingia katika dua hii ambao wako Tanzania lakini watakuja siku ya tukio lenyewe katika dua hii. Ni dua ya aina gani? Tunakusudia kufanya dua kubwa kabisa, ibtalu sihri, dua ya kubatilisha uchawi aina ya kwanza, na tunafanya dua ya mafatihul faraji, dua ya kupata faraja. Lakini dua kubwa ya tatu ni kusafisha mwili wako au kuondosha mitihani ya maradhi ambayo umeyapata kwa mwaka mzima. Yani mwaka mzima uliteseka, na ndio maana tukaweka dua hii mwisho wa mwaka, kwa mwaka mzima juu ya mambo yako, mitihani yako, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka unaokwenda kuanza uweze kuwa mwaka wa mafanikio katika maisha yako. Tukasema tutaisoma na mafatihul faraji, dua kubwa ya faraja. Na patakuwa pana mashekhe wa aina mbalimbali siku hiyo ya tarehe 31. Lakini vile vile kwa watakaokuja katika dua hiyo hapa Vikindu tarehe 31 asubuhi, tutatoa zawadi maalum, tutawapa mau athalji walbaradi wa tanqidu aliji walaqami. Ni maji maalum ambayo maji hayo kila atakayebahatika kunywa maji hayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na madua tulizosomea maji hayo ni maji ya Zamzam, maji ya kisima, maji maalum tumeyachanganya, kwa uwezo wa Allah mtu huyo hatopata kurogwa tena kwa uwezo wa Allah. Wewe ukihudhuria tarehe 31 hutoweza kurogwa tena kwa uwezo wa Allah. Lakini kuna wale wengine ambao watakuwa wapo katika nchi za maeneo mbalimbali katika dunia, wako Marekani, wako Qatar, wako Dubai, wako katika maeneo mbalimbali, wana familia zao na wao wana matatizo ya kichawi, mitihani mbalimbali, na wao vile vile tutaandika majina yao. Kama ni familia tutaiandika familia ile, tutaambia tu inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu tuna lengo maalum na lengo letu ni kumaliza. Kuna madrasa yetu moja inahitaji vyoo sita. Vyoo sita hivi Vinahitaji kujengwa, na hakuna ambaye atakayeweza kushikilia jambo hili isipokuwa sisi wenyewe na wewe Muislamu ambaye unaangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Madrasa ni yetu wenyewe, tunahitaji kuvimaliza vile vyoo kwa sababu wanafunzi wanakwenda kwa majirani kwenda kujisaidia katika mambo mbalimbali. Kwa tunahitaji tupate msaada, tupate nguvu, mbali ya maradhi ambayo unayo, mbali ya uchawi, mbali na sihri ambazo unazo, biidhnillahi jalla waala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile sadaka yako ataijalia mapande mawili. Jambo la kwanza, utajitibu wewe mwenyewe binafsi na familia yako na mitihani ambayo unayo, ni kama ni sadaka. Lakini jambo la pili, unakwenda kuchangia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu iweze kusimama, wanafunzi wale waweze kusoma, na tutaonesha klipu ya hiyo madrasa biidhnillahi jalla waala, muangalie ilipofikia na vile vyoo kwamba tunahitaji vyoo sita, na vyoo sita ukipiga hesabu karibu kwa haraka haraka kuvimaliza na finishing kama milioni 2 hivi na 500,000 kumaliza hivyo vyoo ambavyo vipo. Lakini akijitokeza mtu mmoja akisema mimi inshallah biidhnillahi jalla waala na mtu wangu labda yuko huko naomba aje avimalizie inshallah biidhnillah, tunakukaribisha. Lakini ile sadaka yako ambayo utaingia katika dua tarehe 31 mwezi wa Disemba, siku ya Jumapili, inakwenda kufanya kazi hiyo ya kuwajalia vile vyoo vikamaliza. Lakini vile vile kuna mayatima ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu, na sisi tunao na tunawajua na hali zao tunazijua. Biidhnillahi jalla waala, sadaka yako inakwenda kusaidia katika hali ile. Kwa hiyo hilo ndo taarifa ya kwanza. Lakini vile vile ukiangalia klipu hii sasa hivi, wakati tunakwenda katika mada, na buku langu hili na kalamu yangu hii, hafla umeona taarifa hii, sema inshallah shekhe, na mimi nahitaji dua hiyo, na mimi nahitaji dua hiyo, basi nipe utaratibu gani? Utaratibu mkubwa. Baada ya kupewa utaratibu na ukatimiza masharti ya hiyo dua, tunakuandika humu katika buku letu. Hivi sasa hivi ukiona klipu hii, ukipiga simu tu, basi inshallah biidhnillahi jalla waala kwa 0714657173. Narudia tena 0714657173, nitakuandika jina lako. Kama mko familia, mko saba, mnasumbuliwa na wachawi, mko Marekani. Kama una familia yako mnasumbuliwa na wachawi, mko Holland, mko Australia, mko Sweden, mko wapi, Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, kwa uwezo wa Allah tunakwenda kabisa kufuta uchawi katika familia yenu, tunakwenda kabisa kuyafuta majini katika familia yenu. Tarehe 31 patakuwa pana dua nzito, na dua hiyo mtaiona katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Lakini wewe ambaye unaishi Dar es Salaam, unaishi maeneo ya karibu, unatakiwa ufike mwenyewe katika eneo la tukio, ufike hapa tarehe 31 asubuhi. Dua inatarajia kuanza asubuhi, lakini tutaswali hapa hapa dhuhuri, tutaendelea na dua tena mpaka saa 11 ya jioni. Tutakula hapa hapa biidhnillahi jalla waala saa 11 ya jioni biidhnillahi, dua itamaliza. Chakula cha mchana kitapikwa hapa hapa, na sisitiza hilo, chakula cha mchana cha watu watakaohudhuria katika dua hiyo kitapikwa kwa sadaka hiyo hiyo. Ina maana sadaka yako unayotoa ndio kitapikwa chakula biidhnillahi jalla waala katika dua yetu hiyo. Tunatarajia dua yetu itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunatoa nafasi hii kuanzia leo, watu waandikishe majina yao biidhnillahi jalla waala, na sadaka zao tuzikusanye, tukafanye lengo letu la kumaliza vyoo vile, lakini la pili tukasaidie mayatima ambao tunao biidhnillahi jalla waala. Tunakwenda katika mada yetu ya leo, na moja katika jambo ambalo tutakwenda kulifanya ni kumfuta mtu uchawi. Nikisema kumfuta mtu uchawi ni mitihani ambayo mtu anayo, lakini je, leo tuangalie mkuu wa majini ya kichawi ni nani? Nikisema mkuu wa majini ya kichawi itakuwa labda huelewi nani mkuu wa wachawi au nani anahusika na kile kigenge kiovu ambacho kigenge kile kimekuwa kinakutesa katika maisha. Usiku hulali, unateseka, unachukuliwa katika maeneo mbalimbali, unafanyiwa sihiri, unachorwa, unapigwa chale, unalishwa vitu, unakimbizwa na wanga usiku, lakini kumbe hujui, kumbe kuna watu ambao wanatoa amri ile, au kuna watu ambao tayari washaingia katika mitihani ile, kwa hiyo tayari washaingia katika uchawi. Kwa hiyo uchawi ule unakusababishia madhara ambayo unayo katika maisha yako. Hebu kidogo tuingie nini neno sihri kabla sijaanza kumzungumza mchawi. Asihru, uchawi, haqiqatun fahuwa ma yaaddu min as-sahrati Uchawi upo kwa sababu umeita uchawi biannahu alkalam, kwa sababu huu uchawi ni neno au uchawi ni neno au maneno au kitabu au kuandika au raqitatun min aksami wa ghazaimi, au ni maneno ambayo yanayotamkwa kwa mtu aliyekusudiwa kurogwa. Yani kama wewe uko Marekani, labda uko Ulaya, uko Arabuni, mtu akikusudia kukutia uchawi anaweza akatamka tu maneno, maneno yale yakakufika wewe katika maisha yako, na ikafika kipindi kwamba ukaharibikiwa na maisha, yani maisha yakaenda ovyo, ukawa huna msaada na mtu, watu wakakukimbia, watu wote ambao labda ulishirikiana nao katika maisha wakawa hakuna msaada wote ambao unaupata, kwa sababu tayari yule mchawi alishatamka aqlamin wa ghazaimi, ametamka maneno kwamba wewe usifanikiwe, na pengine ukapata maradhi ya kichawi, maradhi ya majini usiku kwa hulali. Kwa hiyo wanahuha yuhaddasa bisababika dhururi ala al-umri, na maradhi ya kichawi yanakwenda kumuathiri mtu kadri umri wake unavyokwenda na unavyosogea. Amezungumza hili Sheikh, amesema kwa maana mtu kama hajajitibu uchawi katika maisha yake, anaweza kadri siku zinavyokwenda akapata zile dhururi umri, umri wake ukawa unaishia kaburini, na uchawi unakwenda mpaka siku ambayo roho yake inatoka, kwa sababu uchawi unakaa miaka mingi katika mwili, uchawi unaishi miaka mingi. Usipopata tiba unaweza uchawi ukakaa hata miaka 20. Mtu anateseka tangu alivyozaliwa na mambo ya kichawi mpaka amepata maradhi, mpaka amesoma chuo, mpaka amemaliza chuo, mpaka ameoa, mpaka amezaa, bado uchawi unamtesa, pengine hakupata njia za aina mbalimbali. Kwa hiyo huyo ndo maana ya uchawi. Lakini wachawi wote katika himaya yake anawakusanya wachawi wote ambao wanafanya madhila katika maisha yako katika eneo lake maalum. Kule kwetu Zanzibar tunaita giningi, lakini huku bara na maeneo mengine wanaita tungome za kichawi, yani maeneo ambayo wanakusanyika wachawi, sawa, wal istihdama alaiha, na wanatumia wale watu waliowakusanya, wale watu waovu. Nawazungumzia wanga. Leo tunazungumza wanga, wale watu wanga, wale watu waovu ambao wameacha amri za Mwenyezi Mungu, wameingia katika vikundi maalum, sawa Wastadannanu shayatini fi kashfi lghaibi, wanawatuma majini fi kashfi lghaibi, katika kuja kwako katika maisha kwa kutumia kashfi lghaibi, katika kutumia zile njia ambazo huwezi kuwaona katika hali za kawaida. Nimeanza safari yangu vizuri eh? Wanatumia majini hicho kikundi, huyo mkuu wa wachawi na hilo kundi lake wanatumia majini. Astadallu ala shayatini fi kashfi lghaibi, wanatumia majini kuyatuma katika njia ambazo wewe huwezi kuziona katika hali ya kawaida. Kwa mfano, labda unaumwa na uchawi usiku hulali, usiku unaona vitisho katika mwili wako, usiku ukilala mara unaona nyoka. Kwa hiyo yale mazingira ambayo anayotuma yule mchawi aje akufanyie wewe uchawi, anakuwa kashful ghaib, haonekani katika mazingira ya kawaida, illa man rahima Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe rehema na akupe maono. Kuna watu wana maono ambao Mwenyezi Mungu amewapa kwa ibada zao, kwa maisha yao, kwa kujielekeza kwa Allah, kwa kusoma dua. Kwa hiyo yanapokuja mazingira yale wanakuwa wanaweza kuyajua katika njia mbalimbali. Kwa hiyo kashful ghaib, wanakuja katika hali ambazo si za kawaida, na ndio maana wachawi wanapokuja katika maisha yako, anaweza akaja kinyume nyume katika ukuta akapita, umefunga mageti, sawa nyumba yako ina taizi katika nyumba hiyo akaweka mzimu, mzimu ule utashangaa umeweka taizi, ulipita vipi? Kashful ghaibi, wanakuja katika njia mbalimbali. Wa ilaji almusabbabihi biistihdaru, sawa, bitalbisi ru'i badanin mutafaddala kasai'in wal mar'atin wa kashfi urubatin, na yale matatizo ambayo wanayokuletea au walioyapanga katika maisha yako, fi kashfi alghaibu albadani, yanaletwa kwa mfumo ambao wanautaka wao. Yani yule mkuu wa wachawi anaamrisha, katika familia hii nani ambaye tunatakiwa tumuondoe? Familia hii tumuondoe fulani bin fulani. Katika familia hii nani tumtie maradhi? Familia hii fulani bin fulani tushampata. Na subhanallah, hebu angalie sasa, nani mkuu wa wachawi? Mkuu wa wachawi ni watu aina mbili. Mtu wa kwanza anaweza kuwa binadamu wa kawaida, subhanallah, yani binadamu wa kawaida Anaweza kuwa yeye ndo kiongozi wa wale wachawi wote, wale majini wa kichawi na wale wachawi wote. Subhanallah, yani mtu amemuacha Mwenyezi Mungu, amekubali kuwa ati amiru sahara, amiri wa wachawi. Yani wale wachawi wote wanaokusanyika usingizini, wale cheketu, yeye ndo anawaongoza, anawaambia haya. Tena ubaya uliokuwa zaidi kwamba ukiingia katika uchawi watoto wako mwenyewe tena unawaanza, maana ushakuwa huna imani, ushakuwa huna mambo ya kheri, ushakuwa umetoka katika toa, umetoka katika mambo makubwa. Kwa hiyo unaambiwa anza mtoto wako, sawa, unaambiwa anza we shangazi yako, tena mtu yote we unapiga tu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde katika imani hizi, ni imani mbaya. Kwa hiyo anaweza kuwa mwanadamu aliyemuasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah akasema katika Qur'ani kwamba siku ya Kiyama wale majini au wale binadamu waliomuasi Mwenyezi Mungu watawauliza wale mashetani wabaya ambao waliwapotosha, watawaambia, nyinyi si tulikuwa pamoja katika nyumba kubwa ya Giningi? Nyinyi si tulikuwa tunawafanyia watu ubaya? Nyinyi si tulikuwa leo mnatukana. Leo inakuwaje? Ibilisi anasema mimi leo siwezi kuongea chochote, na mimi nyinyi mmenifuata tu, falata lumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, muzilaumu nafsi zeni, ma ana bimis inni kafartum min qabli, mimi nimekufuru kabla, mimi tayari nishakufuru zamani. Nikamwambia Allah, na mimi nataka niwapate na hawa nipate kundi na mimi ili mradi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema unaowataka wewe utawapata, lakini nawataka mimi basi huwezi kuwapata. Kwa hiyo Ibilisi yule anaonesha kwamba dhahiri kwamba siku ya Kiyama atapata wafuasi wengi katika wanadamu, ndo hawa ambao wakuwa wachawi wanawatesa watu. Lakini vile vile aina ya pili ni yule jini mwenyewe wa kichawi ambaye anasimama katika kiti chake pale cha enzi, anakaa pale yule jini anawaongoza wale majini wenziwe na wale binadamu, sasa wakafanya vitendo vya aina mbalimbali katika mitihani ya kidunia. Wapi talbisi ruhi bilbadani, kama ninavyosema, maradhi ya kichawi yatakuingia katika mwili wako, utahangaika katika minhani mbalimbali. Idharu gharaibi lhawasati walimdhitati wa asrari nabihatin wa quwwati tamairi, na unaweza kupata madhila akiamua huyu mkuu wa wachawi na haya majina ya kichawi katika maisha yako, hata kama uko mbali, hata kama uko maeneo mbalimbali, wakati yeye kaamua tu kwamba wewe upate madhara, basi lile kundi la kichawi ndo linakufata, au anaweza kuwa anakufata mchawi mmoja mmoja. Yani yule amiri wa kichawi akikuamrisha kwamba wewe labda ufuatiliwe, basi anaweza kuwa yule mchawi mmoja mmoja, yule anayemchawi wa familia, anayesumbua familia, yule ndo akashirikiana na wale wakuwa wachawi, akawa anakutesa katika maradhi mbalimbali. Lakini vile vile akawa anasema shekhe li hadithu anha katika hadithi mbalimbali, wa baadhi haqiqatin, na kuna baadhi ya uhakika kabisa, al-af'ali al-ajabiyati al-muraqaba ala sar'ati al-yad bil-haraqa. Subhanallah, yule mkuu wa wachawi au wale wachawi, leo tunazungumza wachawi tu, anasema al-af'ali al-ajabiyya, yule mkuu wa wachawi au wale wachawi, almurabbatun ala sar'i al-yad biharakati, wanafanya mambo kwa haraka haraka, yani vitu vyao vinakwenda kwa haraka haraka. Yani hakuna kulala, wanasema ukiamua kupigwa pigo linakupiga pigo hafla. Na ndio maana unaweza kumwona mtu mzima lakini hafla anaendesha gari, hafla roho yake akaenda akagongwa, hafla pa akafariki. Subhana, tunajua anayeua ni Allah, lakini pengine mtu huyu kuna mazingira tayari alikuwa ashaanza kuyaona katika maisha yake. Kwa hiyo nyie kama familia, akawa anawaambia mimi jamani, naona mazingira tofauti, mimi kuna watu wananifuatilia wakichawi hivi na hivi na mkaona uzungu tu kwamba huyu bwana hakuna kitu chochote, wewe fanya hivi. Kumbe hafla wale wachawi wao alajabiyati almuraqaba ala sar'ati alaydi alharakati, mikononi mwao kuna mamlaka ya kichawi ambayo mamlaka yale yanafanya vitu viwe vya haraka haraka. Yani yule mkuu wa wachawi anaweza kuamrisha uchawi ukafanyika kwa haraka haraka. Mmelala kitandani, mnamwangalia mzee wenu mgonjwa, mzee wenu anaumwa katika njia mbalimbali, lakini walilahi alhamdu, mzee wenu akawa anasema kuna watu wanakuja, kuna watu nawaona hao wamesimama, hao watu wamevaa kaniki nyeusi wanakuja, fungeni mlango. Yani mgonjwa yuko kitandani anaona ile hali, wale watu wabaya, wale wakuu wachawi na mchawi wamesimama katika maeneo ya mgonjwa, hafla hafla mgonjwa yule anapata maradhi yanazidi. Subhanallah. Mwanafunzi vile vile, mwanafunzi yule anafanya mtihani form 4, tunatarajia form 4 anafanya kesho kutwa, lakini hafla siku ya mtihani, subhanallah, mtoto yule amepazal, hawezi kufanya mtihani tena, au Inakaribia mitihani, mtoto yule anaumwa hafla, mnakuja kuangalia, mnampeleka hospitali, mnaambiwa mbona hana tatizo. Subhanallah, hebu muombeeni dua, labda ndugu yenu au mtoto wako au shangazi yako au halati yako au mama yako mdogo, hafla amekuwa chizi, asihri almajnuni, amerogwa. Kumbe kuna vitu ambavyo wanavifanya hawa almutaabatun harakatiyatin walharakati biaidi ala alkhawasi, wanatumia vitu, nguvu za giza, nguvu za mikono yao ya kishirikina kwa kuamrishwa na yule amiri sihri, mkuu wa wachawi au jini yule wa kichawi. Waqila talasimati kana muujibati, na vile vile wanaweza kutumia atalasimati, talasim. Akikaa katika kiti chake cha uchawi anakuwa ana vifaa vyote vya kichawi. Au huyo mwanadamu akikaa katika enzi zake za hayo mambo yake, huo usiku anakusanyika katika maeneo yao, iwe mchana, katika mambo yao, anakuwa ana zana zote zile ambazo zana hizi zinaweza kumdhuru mwanadamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi tujikinge katika hili kwa ajili ya Allah, tujikinge, tujifanyie kinga maalum. Kinga hii itakwenda kusaidia katika mitihani hii ya kichawi. Na ndio maana tukasema tarehe 31 mwezi wa Disemba tutafanya dua kubwa hapa ofisini kwetu. Unatakiwa ufike kwa utaratibu maalum. Kabla ya kufika upige simu 0714 65 71 72 kwa ajili ya kupewa maelekezo ili mradi uweze kuingia. Tutatoa mafuta maalum. Mafuta hayo subhanallah, ukenda kujipaka chale na uchawi wote utaweza kuondoka. Lakini la pili, tunakwenda kutoa maul ulumi wal ilaji sahar, maji maalum ambayo yamefanywa katika namna mbalimbali za elimu mbalimbali na dua mbalimbali kwenda kufuta ule uchawi, na utakapokunywa tu basi biidhnillahi jalla wa ala mitihani yako itaondoka. Lakini kwa wale ambao wapo katika nchi za aina mbalimbali, wapo katika nchi mbalimbali, hawa ili kufuta uchawi wao biidhnillahi jalla wa ala watatuma majina yao kwa utaratibu maalum, wapige namba yetu ipo ya WhatsApp hapo, ili mradi tuwaingize katika jambo hili biidhnillahi. Na wao kama wana familia, kama mko 10, kama mko 20, kama mko 30, mko Omani, mko United Arabic Imarati, mko wapi, biidhnillahi jalla waala tutafanya dua hiyo. Na wale wanaokuja hapa katika dua hiyo tunawaambia kwamba wanakwenda kufanya vitu viwili. Jambo la kwanza, tunakwenda kumaliza vyoo vya madrasa yetu. Viko vyoo 6 hapa, tunayo madrasa ina vyoo 6. Tunamaliza vile vyoo kuvijenga ili wanafunzi wetu waweze kupata haja, kwa sababu sasa hivi wanakwenda kwa majirani na kwa ni mtihani. Lakini jambo la pili, unakwenda kusaidia mayatima kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na kuzungumza mkuu wa wachawi, mkuu wa majini. Tunakwenda waqala Shaidu Nafi, akasema Imamu Shaidu Nafi, as-sihri huu chawi sawa, fadairu jawarimi wa rubbama wujudu ala alkafiyati kama huwa khairu durusi wa yadullu hullatu alayhi bil aksamiha takhillu al-akthari. Akasema maamuzi yanayotoka kule jiningi, taathiri al-akthari, yanakwenda kumuasiri yule mgonjwa au yule muhusika moja kwa moja. Kwa mfano, labda ulikuwa na maisha yako mazuri, labda ulikuwa na gari, ulikuwa na nyumba, ulikuwa na biashara, ulikuwa uko vizuri, labda ulikuwa katika ndoa, umeolewa, mashallah, umepata mume mzuri, mmeishi vizuri. Hafla hafla tu kuna mtu hataki ile ndoa idumu, hafla hafla tu hataki ile neema ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo hafla, mchawi au wale wakuu wa wachawi ambaye tayari amekusudia lile jambo, akitoa lile jambo, basi athari yake inaonekana katika mazingira ya kawaida. Uchumi wako unaporomoka kadri siku zinavyokwenda chini. Kama ulikuwa mzima kiafya, afya yako inarudi kwenda chini zaidi. Kama ulikuwa upo katika ndoa, ndoa ile hafla inakatika, wala mume hutomuona. Walwahami, sawa, inabakia hiyo kila siku. Yadhuru bihi, kila siku kuna mambo itakuwa yanakudhuru kila siku. Wewe kuna vitu, mara umepata ajali, mara kazini umefukuzwa, mara yani vitu vinakutokea yani vya ajabu ajabu, yani mara unafanya biashara lakini biashara ile haiendi, mara hafla unaona pesa unaipata lakini haiendi vizuri, haitumiki vizuri, pesa unaipata inatumika ovyo, mara mshahara ukiupata leo mara unaisha mapema. Anasema hizi ni dalili takhayyulati ala maidha harabi ta'thiri, yani ni mambo ambayo yanakuja katika hasiri alhayakati wat-tayrani. Na mara nyingi sana wanapokuja wale wakichawi na mkuu wao wa wachawi na ule jini wa kichawi, wanakuwa wanatumia at-tayrani, wanatumia Ndege au wanatumia majini katika kuruka, na ndio maana ukajikuta uko Marekani lakini mtu anafika, ukajikuta uko United Arabic Emirati mtu anafika, ukajikuta uko Omani mtu anafika. Amakana fi mutlikul athari, kwamba athari yote wa hidhara bihi inaweza ikakuhudhuria. Aljanni, hawa ni majini. Washabaha dhalika bimalumin yatawajjahu bihi, na wanapokuja katika mazingira yale ya kichawi wanakuja katika sura za kujificha ficha. Haya mambo nazungumza leo, watu watakuwa hawalali na hofia hata kuyaongea, ni mambo mazito. Cha msingi biidhnillahi jalla waala, dua imekuwa tayari. Kwa hiyo inshallah uingie katika dua hiyo. Buku letu ni hili la kuandika watu. Umeona video hii, piga simu 0714 65 71 73, sema shekhe, nimeona hiyo dua na mimi nahitaji na familia yangu, je, nipo utaratibu na kuwaje? Kwa wale watakaokuja hapa tarehe 31 Jumapili watapewa utaratibu, na kwa wale ambao wanaishi katika nje ya nchi watapewa utaratibu. Dua itafanyika tarehe na sisida 31 mwezi wa 12, itakuwa siku ya Jumapili asubuhi. Kwa hiyo wewe utafika hapa mapema, dua itaanza saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 11 za jioni biidhnillahi jalla waala. Tunakwenda kufuta uchawi, tunakwenda kumaliza uchawi, tunakwenda kukusomea. Kama kuna mgonjwa basi inshallah atapoa. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea maeneo ya mjini, unatokea Kariakoo, unatokea Kawe, unatokea Tandika, njoo zako mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba, na ujitahidi siku ya tarehe 31 ni ibtalu sihri, siku ya kufuta uchawi katika maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.